Ukisikia yajayo yanafurahisha, mbilinge mbilinge za michezo huku na huku, niko na MZEE Issa. Na kubwa zaidi ni kwamba wanakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars, chui weusi hawa kutokea mkoani Singida. MZEE Issa, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mimi naona utakuwa mchezo mgumu sana kwa sababu sasa hivi Yanga Afrika inakamiwa tena timu ndogo. Inakamiwa sana, utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tumejipanga. Tumejipanga kupata pointi 3 ili tuendeleze pale tulipoishia. Hilo hatuna wasiwasi wote katika hilo. Tumejipanga. Pamoja Singida wako na ubora wao mkubwa sana, lakini tumejipanga kupata pointi 3 kesho bila matatizo yote pale KMC.
Panga kupata pointi 3 bila matatizo yoyote.
Tumejipanga.
Bila unautazama ubora wa Singida Black Stars kwa mechi za hivi karibuni, unadhani ya kwamba watakuwa sababu ya kwenda kuizuia Young Africans kutimiza malengo yake hasa katika kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu, kwa sababu kila alama sasa hivi ni ya muhimu hususan katika michezo zilizosalia?
Ni kweli mechi zilizosalia sasa hivi ni ngumu kwa sababu hata wapinzani wetu wanatumia hizi timu ndogo kupenyeza penyeza vitu vyao vya ovyo ovyo ili waweze kupoteza zile mechi, lakini nikuhakikishie kwamba kesho tunamfunga Singida Big Star bila matatizo yoyote, sababu tuna kikosi kizuri pamoja na ubora wao Singida na kupenyezewa penyezewa na wapinzani baadhi ya vitu, lakini kesho tunapata pointi 3 bila matatizo yoyote, bila matatizo yoyote, pointi 3 zote tunazipata.
Vipi? Tunakwenda kupata pointi 3 Mbona kama mechi mmecheza nje na unazungumza wazi pasina kuheshimu mpira wa miguu kwamba unadunda na uwanjani ndipo anapopatikana matokeo?
Kwanza Singida watambue tuko nyumbani, KMC bado tuko nyumbani, sababu yule Simba kaja pale kaja kutukabidhi kombe, lazima pia tupate pointi 3 kesho kwa Singida Big Star. Hatuna wasiwasi wote kwenye hilo. Yeah.
Lakini wao wanasema Singida kuna kauli ama taswira imeshajengeka ya kwamba Yanga na Singida ni familia na wanapokutana mambo yanakwenda bam bam. Ili limekaa kaa vipi? Na tulimsikia mchambuzi wa michezo nchini Wilson Huruma akisema kwamba Singida iko kwa ajili ya kutimiza malengo ya Young Africans na si kwa malengo yao. Sasa mnakwenda kukutana nao. Kufuatia hizi kauli inatengeneza picha ya namna gani kwenye mchezo huu?
Ndugu mwandishi, mimi nikueleze tu, hawa watu maneno yao wamezoea. Nafikiri uliona mechi yetu tulipoteza na Dodoma Jiji. Walisema Dodoma Jiji na Yanga ni familia, lakini mwisho wa siku kilichotukuta wenyewe mmeona. Dodoma Jiji wamepata matokeo. Umeelewa? Sisi hatuna familia na timu yote. Labda angalau waseme wao Simba ndio tawi letu, lakini timu zilizobakia zote hatuna uhusiano nazo wowote katika football. Lakini Simba ndio tawi letu. Umeelewa bwana? Lakini Singida sisi hatuna mahusiano nao. Kama walivyo wanatuhusisha na Dodoma, mwisho wa siku wameona game. Tumepoteza ile game. Pamoja wanasema sisi na Dodoma ni familia. Na hii wanasema Singida na Yanga ni familia. Ni maneno tu wanazungumza kwenye picha, haiko hivyo. Ni maneno ya kutaka kututoa kwenye njia. Lakini sisi tumebaki kwenye mstari. Kesho Singida kwa vile sisi tuko nyumbani anapoteza. Lazima tumfunge.
Mtani wako pia anakwenda kutupa karata yake nyingine katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union wana Mangush tokea Tanga.
Simba kwa anakwenda nyumbani kwa mdogo wake. Kwa sababu kesho nyeupe na nyekundu mtu na mdogo wake. Kwa hiyo wataweza wakazungumza wakapanga bana matokeo yaweje. Hakuna mechi kesho kule. Wala sihangaiki kuangalia mechi ya kesho kwa sababu ni mtu na ndugu yake, nyeupe na nyekundu. Hiyo mechi unazungumza kitu gani? Wewe unafikiria kesho nani Coastal Union atakubali ndio kaka mtu apoteze wakati
Una uhakika gani kama ni ndugu yake?
Na uhakika wao wana story. Wana story ya miaka mingi sana Coastal Union na Simba. Umeelewa? Wana story miaka mingi sana Coastal Union na Simba. Kwa hiyo kesho watakaa mezani wanaangalia bana kaka, haya pointi 3 hizo usogee mbele usije kunitia ubaya bure.
Wanasema kwa Singida ninyi ni familia.
Hakuna hicho kitu. Na kwa sababu haya ndio nakwambia waliyasema kwa Dodoma kwamba sisi ni familia. Mwisho wa siku si umeona tumepoteza ile mechi. Usisikize maneno ya Simba. Haya maneno yao kila siku wanazungumza zungumza, mwisho wa siku wanatutoa kwenye reli. Muone na Dodoma tumepoteza, hatupotezi tena mechi nne na Singida. Sisi na Singida sio familia. Hatupotezi tena. Hatupotezi mechi yote tena kwa sababu haya maneno yao wanatutoa sisi kwenye njia.
Maneno hayo yanawatoa kwenye njia.
Wanatutoa kwenye njia, hatupotezi tena. Hatupotezi tena mechi.
Sasa Mzee Issa, ukiangalia Azam FC ndio mtakwenda kuumana naye kwenye hatua ya nusu fainali. Mnyama yeye anakwenda kuumana dhidi ya wale wale.
Mechi hapo ni moja tu. Mechi ya Yanga na Azam. Hapo mechi ni moja. Kati ya Yanga na Azam yoyote atakayemfunga mwenzie ndio anachukua lile kombe la CRB Federation. Yoyote atakayemfunga mwenzie katika mechi, kwa sababu hili ndio kama finali.
Mnyama naye ni kama anakuhitaji.
Kwa timu gani? Mnyama anacheza na timu gani?
Hii ya kina Libasi kule.
Kwa sababu huyo anacheza na mpwa wake. Finali atakwenda tu.
Yule mpwa wake anacheza naye kwenye ligi na ndio wewe anakutana naye kwenye nusu fainali. Ukumbuke hilo. Anacheza naye Alhamisi kwenye ligi na ndio wewe anakutana naye kwenye nusu fainali.
Na wewe unayecheza naye katika nusu fainali ndiye huyo huyo unakuja kugeuka naye kwenye ligi.
Sawa, mimi yule anisumbui, nafikiri matokeo huko nyuma historia wewe unaijua. Kwa mimi Azamu anisumbui. Azamu anisumbui kabisa.
Lakini mpira uchezwe kwa historia.
Ni kweli mpira uzuri kwa historia, lakini kwa Azamu mimi sina wasiwasi naye, namfunga tu.
Lakini MZEE Issa, vipi kuhusu swala la uwanja? Kumekuwa kuna mengi hapa. Upande wa pili wamekuwa wanaingiza maneno ya kwamba mnaongopewa. Wengine wamekwenda mbaya kusema ya kwamba pengine uchaguzi umekaribia ndio maana mnaingiziwa masuala ya uwanja ili muende mkatiki.
Uzuri wake sisi viongozi wetu wa Yanga Afrika wako wazi. Kuanzia mwanzo hati ilivyotoka, imetoka dunia yote imeona kwamba Yanga amepata hati ya kujenga uwanja. Wameingia kandarasi, dunia yote imeona kwamba Yanga ameingia kandarasi ya kujenga uwanja. Anaibisha, ende Jangwani akaangalie shughuli zinaendelea. Wewe usihangaike naye, anaibisha, ende Jangwani. Apite tu, ajifanye kama mwehu, apite. Shughuli pale zinaendelea. Mle maneno yao wewe usiyasikilize. Waende, mtu apite ajifanye kama mwehu, apite pale. Aone pale shughuli zinaendelea pale Jangwani bila matatizo yoyote.
Shughuli zinaendelea.
Zinaendelea. Jesema amekusudia kujenga uwanja kweli, amekusudia. Wewe usisikie maneno ya kuanzia leo hao.
Wanasema hata marehemu hayati Manji alivyokuwa mdhamini alifanya haya haya.
Haya yashapita, haya sasa hivi mapya. Yale ya mwanzo sisi tuliyakataa kwa sababu hayakuwa mazuri, lakini haya sasa hivi ni mazuri zaidi. Na ndio maana unaona kila kitu kiko kwenye mstari.
Kwa hiyo una lipi la kuambia wapinzani wenu ambao wanakuwa wanazungumza ya kwamba mnaongopewa na uwanja haujengwi?
Wanaongopewa wao. Kwa sababu swala la uwanja wameanza wao na tajiri yao. Hatujaanza tajiri yetu sisi. Lakini sasa tushampiku. Na kama ulivyoona ni miezi 18 tu. Mwaka mmoja kama na miezi 6 tu. Uwanja unasimama pale. Mnaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo naamini kabisa kwa uharaka wa mkandarasi yule ndio sababu kubwa pale wataanza kuulizana. Kwanza washikaji hawana, uwanja hawana. Umeelewa vizuri bwana? Lakini wataona pale uwanja utavukisha kwa kasi kubwa sana.
Tuma salamu kuelekea upande wa pili na mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans.
Salamu zangu mimi ni zile zile kwamba matawi, wanachama na mashabiki wajiandae kwa ajili ya ubingwa. Ubingwa ni wetu mwaka huu, wasiwe na wasiwasi wote kwenye hilo. Na uwanja unajengwa, anaibisha apite. Apite. Apite pale Jangwani, anaibisha apite pale. Hao ni makododozo yanavyojazana pale. Na shughuli zinaendelea.
Kufukua hali.
Tayari shughuli zinaendelea. Umeelewa vizuri? Tayari zinaendelea shughuli pale. Umeelewa vizuri? Na pale mechi zote zote za Simba tunaenda pale, wanakuja pale. Lazima waje pale.
Uwanja wenu mnauhitaji vile? Au jina bado
Mapema kwanza utawatisha waache. Mapema. Umeelewa? Mapema utawatisha.
Asilimia ndo 50 kwa 50.
Asilimia 50 kwa 50. Sisi tumekubali. Hatuna matatizo yetu, tumekubali. Umeelewa? Hatuna matatizo tumekubali.
Unaona una matokeo kabisa. 5-1.
Uwanja umeona tena? Uwanja una matokeo kabisa.
Utakavyokuwa vile vile.
Vile vile ile haiondoki. Ile haiondoki ile. Haiondoki ile. Ile kumbukumbu.
Shukrani sana mzee.
Kila la heri, nakushukuru sana.